Na wala msidhani wala msifikirie kwamba eti Mwenyezi Mungu hayaoni haya wanayofanya madhalimu. Mwenyezi Mungu anayaona wanayofanya madhalimu na atawalipa na atawatia mkononi. Sasa watu wasifikirie kama leo Palestina imefikishwa mahali hapo wakaona kwamba sasa Mwenyezi Mungu bwana inakuwaje, lakini mwenye analiachia. Sio hivyo. Elimu ya Mwenyezi Mungu na shani ya Mwenyezi Mungu iko vingine na sisi tunavyofikiria vingine, lakini maneno ya anwani yetu na ndiyo inatakiwa watu wote wafikirie hivi na watu wote waone hivi. Waislamu waone hivi, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala msifikirie kwamba Mwenyezi Mungu eti hayaoni wanayofanya madhalimu, wanayaona. Na haya yanayotokea leo ilikuwa wasome Bani Israeli, Waisraeli wasome kwa sababu wao wameonja ile ubaya wa dhulma, na wao walidhulumiwa. Waisraeli walidhulumiwa tena sana, wala sio mara moja, mara nyingi tu wamedhulumiwa. Kwa hivyo waliona, na Mwenyezi Mungu kwa hikima yake aliyatia katika majaribio hayo ili wao waone, kwa sababu si anawajua washari, anawajua kwamba fikra zao ni ndio hizo, lakini kawatia kwenye dhulma, Mwenyezi Mungu kawatia na wao wadhulumike, hasa pengine hii dhulma wanaofanyiwa wao watasoma ubaya wa dhulma ulivyokuwa haufai. Tunaona walivyodhulumika kwa Bani Israeli walivyodhulumiwa na Firauna. Firauna aliwadhulumu sana, aliwatesa sana, aliwatia ndani ya majaribu na matatizo mengi sana, mpaka wakawa vya kufanya hawana, wamedhibitiwa sawa sawa, hawapati kufanya lolote tena kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana walikuwa ndani ya shida hii. Pengine Allah aliwatia katika shida hii ili wajue madhara ya kudhulumiwa, madhara ya kudhulumu, madhara ya kudhulumiwa, wayajue. Lakini wapi, wao ndio wa kwanza wanaozungumzwa ndani ya kitabu cha Qur'ani na ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote kwamba waliongozwa na wao katika kudhulumiwa, walidhulumiwa wakati wa Firauni, walidhulumiwa. Firauna aliwadhulumu muda mrefu kabla Musa hajazaliwa, na ikenda ule muda hawana vya kufanya, hawana vya kukimbilia, pa kukimbilia hapana, hawana msaada wote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwatoa ndani ya dhulma, alituma mitume miwili, sio mtume mmoja. Alimtuma Musa alayhi salatu wasalam na vile vile akamtuma na Haruna. Wote hawa Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba hapendi dhulma, Subhanahu wa Ta'ala hapendi dhulma, na kwa kuwa hapendi dhulma kamtumia Firauna mitume miwili, moja ulil azmi na rusuli, kwamba awasaidie mpaka watoe ndani ya dhulma. Ilikuwa kwa Firauna, kwa Bani Israeli walisome hili, walishukurie hili, na wao watulie, waache kudhulumu vile vile, kwa sababu wameonja ile ubaya wa kudhulumiwa, walionja. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitume manabii wawili lakini wapi? Musa alifika hatua akaomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, na kuomba, hebu mwangamize huyu Firauna. Musa anataka angamizwe Firauna tu. Fikira ya Musa anaona akishaangamizwa Firauna basi tabu ya Israeli itaondoka. Lakini wapi, kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ana mpango wake ambao ndio kwa mpango huo ndio ungewatoa Bani Israeli wote ndani ya shida. Kaomba sana Musa, kaomba, lakini ulipokuja muda kwamba sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwatoa Bani Israeli ndani ya dhulma, na wao wameshasoma ubaya wa kudhulumu na ubaya wa kudhulumiwa walikuwa wanauona. Ilipofika muda Musa alayhi salatu wasalam aliomba angamizwe Firauna peke yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona hapana, akajibu dua ya Musa, akajibu maombi ya Bani Israeli. Alimuangamiza Firauna, akaangamiza jeshi lake, akaangamiza ile wanaita usalama wake wa taifa, akaangamiza na matajiri wake wote, pakawa kwa kweli pameangamia kila kitu. Allah amefunika kila kitu. Bani Israeli wakawa huru, uhuru wa kweli kabisa kabisa. Na haya ilikuwa Mwenyezi Mungu aliwaingiza hivyo, pengine wangeweza kusoma hatari za kudhulumiwa, lakini kwa sababu nyoyo zao haziko hivyo, bado wakaendelea. Kwa hivyo na wao walidhulumiwa sana na wamejua, lakini somo hilo halikuwapa faida, bado halikuwapa faida. Kwa hivyo walidhulumiwa wakati huo. Na sio hapo tu walidhulumiwa pia na Hitler. Na Bani Israeli, huyu Musa nani Firauna alisema anataka awasafishe wote wa Israeli. Na Hitler naye vile vile akasema anataka awasafishe Waisraeli wote, Wengine mpaka akawatia ndani ya matanuri ili asiwepo kabisa, yani Myahudi hata mmoja katika dunia hii. Ndio ilikuwa dhamiri yao. Musa nani Firauni ilikuwa dhamiri yake ni hiyo, awasafishe wote, lakini walisafishika, Mungu aliwaondosha wote na Bani Israeli wakawa wapo. Na ilivyokuja wakati wa Hitler, na Hitler naye akawa anafikiria hiyo hiyo, lakini wakasafirishwa, Hitler na jeshi lake, usalama wake wa taifa, wote wakaondoka, Bani Israeli wapo. Sasa haya ilikuwa wayasome, lakini kinyume chake sasa na wao kina Netanyahu wanasema wanataka wasafishe Palestina wote, asiwepo Palestina hata mmoja. Waona wao ndio. Na sasa tizama, wamesahau maadui zao wawili wakubwa waliposema wamalize wote, wakamalizika wao. Lakini sasa na wao wamekuja kina Netanyahu, na wao wanasema tunataka tuwamalize Bani Israeli wote. Sasa mfumo wa Mwenyezi Mungu ni huu. Unapotia nia mbaya ya kwanza uwamalize viumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu kawaeka mpaka ile siku atakaotakaye kuwaondosha ndio awaondoshe. Wewe unasema unataka kuondosha wewe kama kwamba vile wewe ndio uliowaleta. Sasa na wewe vile vile yaliyotokea huku mwanzo, hata kama ukiyafanya wewe, lakini matokeo yatakuwa haya. Ndio maana Allah anasema wala tahsabanna Allah ghafilan amma wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimuna, wala msifikiri maonyo haya, maelekezo haya Allah anawapa waja wema, maelekezo haya Allah anawapa Mayahudi, maelekezo haya Allah anawapa na washirikina na watu wabaya wote wanaebezwa. Na sisi hasa watu katika suala hili tunaona kwamba panafanywa vibaya, Mayahudi wanawafanyia vibaya wa Palestina. Basi na sisi vile vile tunaambiwa tusidhani kwamba eti Mwenyezi Mungu ameghafilika, Allah Mwenyezi Mungu amesahau ama yafalu dhalimuna, yale wanayofanya madhalimu. Allah haja nini. Hivi ndivyo ilivyotokea wakati wa Firauni alifanyiwa hivyo, wakati wa Hitler walifanyiwa hivyo, lakini wale waliokuwa na nia hiyo wote walisafishwa, Bani Israeli ipo. Na leo Bani Israeli nayo inasema hivyo hivyo kwamba hapana bwana, hapana bwana, tuwamalize wote. Basi mfumo ndio huu wa Qur'ani, watamalizika wao na majeshi yao na kila kitu chao, lakini watamalizika na Palestina itabakia. Oneni nyinyi sasa leo, oneni watu wa dunia sasa, oneni leo hawa Waisraeli wako katika NATO, wameshirikiana na NATO wote, wote wanawapiga wa Palestina, wote wanapiga kwa mabomu ya hatari, hajawahi kutumika mengine katika dunia hii, ndio wanaopigiwa wa Palestina. Na Palestina ni kundi la watu wachache sana, wachache sana, wala sio wengi, wala sio wengi, na silaha zao pia walizonazo ni chache, hazilingani hata moja, hata moja ya mia ya silaha wanazotumia NATO Bani Israeli kuwapigia wa Palestina, hazifikii. Lakini mpaka hivi sasa, pamoja na silaha kubwa wanazotumia, pamoja na jeshi lao kubwa, hawa watu wana mabunduki tu, hawana zaidi ya hivyo, vifaru tu, tena vidogo vidogo, lakini bado NATO na Mayahudi wameshindwa mpaka sasa hivi kuwaondosha ndani ya ardhi yao. Sasa haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio kuonesha maelezo ya Mwenyezi Mungu ni sawa. Tusifikirie kwamba eti Mwenyezi Mungu ameghafilika, haoni, anaona na msaada ametia. Hii kuonesha kwamba vita hivi namna vilivyo na namna walivyoviendesha hawa watu wabaya wa duniani, NATO na wenzake, ilionekana kwamba ni kazi ya masaa 24 tu. Wakishabomoa itakuwa basi wataingia. Lakini ndugu zetu, jamaa zetu wa Palestina mpaka sasa bado wako ndani ya ardhi yao na wameshindwa kuwaondosha kama ilivyofikiria lengo lao. Na hawa Palestina hawana msaada wowote, ukitizama hawasaidiwi hata ndugu zao Waarabu, wamekataa kuwasaidia. Wao wanakunywa tende na kahawa na soda na watoto wao, basi wanafikiria hivyo, wanafikiria kana kwamba vile janga hili eti ni la Wapalestina tu. Hapana, ikiwa Myahudi mkate mdogo umemtoa roho, mkate mdogo umemtoa roho wa Palestina, kijiardhi kidogo kishamtoa roho, wewe unafikiri Saudi Arabia hana haja nayo? Ni suala la strategia tu. Wakimaliza huku na wewe Saudi Arabia utafuatwa vile vile. Sasa na wewe atakusaidia nani? Na ni makosa ukifikiria kwamba eti.
Wewe hani hutaki shida, hutaki shida. Shida haitafutwi bwana, raha ndio inatafutwa. Mtu hatafuti shida. Hawa yamewakuta na salama katika kuwakuta kwao wamemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio kawasimamia. Na ukweli kwamba Allah kawasimamia ni ile kuonesha sasa hivi, ile kuonesha kwamba Wapalestina wamesimama na Mayahudi pamoja na NATO, nchi zaidi ya 30 wote wametenga nguvu za pamoja, wanampiga mtu mmoja tu, lakini mpaka sasa hivi mtu mmoja yule amestadi katika nchi yake, wala hana habari. Yeye bado anasema Allah, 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 Allah. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Wapalestina wapo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale Waarabu ambao sasa hivi tumeona watoto wa Kipalestina wanauliwa, vikongwe wanauliwa, lakini Saudi Arabia na nchi za Kiarabu, watoto wao bwana wanacheza densi bwana, wanacheza densi, wanacheza rumba, wanafurahi, wako kwenye mapambea. Lakini basi hata ile kusema kwamba tunayazuia haya, Waarabu wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa. Sasa Wapalestina wamebakia si peke yao, wamebakia na Mungu, na Mungu sasa hivi anawasimamia Wapalestina. Kwa hivyo maelekezo ndio haya, na sio hawa tu, sio hawa tu. Hata ilipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipata matatizo wale waliokubali la ilaha illallah, hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Allah na kitabu cha Qur'ani ndio mwongozo wetu. Walipata tabu sana. Makureshi waliatia ndani ya shida sana, waliwaua, waliwafukuza, wakawatia kila namna ya jaribio, lakini mpaka mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia nendeni Wahabeshi. Wakaondoka baadhi ya masahaba kwenda Wahabeshi kutafuta nusura, kutafuta nusura, kutafuta nusura. Walifikia hatua vile vile Waarabu, tuwamalize Waislamu wote hawa wanaotaka wanaomfuata Mtume Muhammad, tuwamalize wote ili tupate kuishi kwa furaha. Bila kuwamaliza hao hatuwezi kuishi kwa furaha. Na Waislamu nao wakasema mata nasrullah, na lini sisi wanakuwa waliona kama Mwenyezi Mungu kaghafilika, hawaoni. Ndio akapiga kelele Waislamu sasa mata nasrullah. Allah akawajibu na inna nasrullahi karibu, hakika nusura ya Mwenyezi, hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na sisi tunasema hivyo hivyo, inna nasrullahi karibu, hakika ya nusura kwa Wapalestina ipo karibu. Allah atawapa nusura, atawapa nusura. Na kwa mfumo uliopo aliotengeneza Mwenyezi Mungu, yule anayetaka kumaliza basi humalizwa yeye, Mungu hummaliza yeye, kumuonesha kwamba nimewaleta na mimi ndio nitawaondosha. Wakasema Waislamu, mata nasrullahi, lini tutapata nusura ya Mwenyezi Mungu sisi? Kwa ajili ya kumkubali Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kukubali Qur'ani, kwa ajili ya kumkubali Mtume. Leo ino tunafika na mata nasrullahi, lini itakuja nusura ya Mwenyezi Mungu kwetu? Allah akajibu, inna nasrullahi karib, hakika ya nusura ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Basi na Palestina inshallah kwa ufalme wake atatoa nusura ya karibu. Na vile vile mfumo, tunamalizia mfumo ule ule ambapo Firauni aliposema awamalize wa Palestina, awamalize Mayahudi, alimalizika yeye. Allah alimmaliza kwa sababu ni mfumo wa kufuru. Utaweza kumaliza wewe kitu ambacho Allah mwenyewe kakiweka? Kaeka yeye na yeye ndo atamaliza, sio kuweka yeye wewe ndio umaliza. Kwa hivyo Firauni aliumia, na Hitler naye alisema vile vile, akawachukua Bani Israeli, akawachukua Israeli, akawatia mpaka ndani ya tanuri kuwachoma moto. Anasema hataki amuone hata Mwisraeli mmoja duniani. Kaondoka yeye na jeshi lake na usalama wake wa taifa na kila kitu, lakini Waisraeli wapo. Waisraeli wamefanya makosa hayo hayo, na wao wanasema hawataki kumwona Mpalestina. Sasa matokeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mabadiliko katika mfumo wa Mwenyezi Mungu. Vile utakavyofanya wewe, alivyofanya mwenzako na akalipwa hivyo, na wewe ukifanya utalipwa hivyo hivyo, ndio anavyofanya Mwenyezi Mungu. Sasa wale wanafiki, maana tunasema, na hii inakuja tunawaeleza pia wanafiki. Kuna watu wengine wanafiki leo anazungumza kana kwamba vile anawakubali sana wa Palestina, mpaka unaona huyu ana uchungu na Palestina, lakini kesho kutwa anakuja anasema maneno tofauti. Leo kasema maneno ambayo ya kiungwana, maneno kuonesha kwamba ana uchungu na ubinadamu, lakini kesho unamsikia mtu yule anasema waacha wamalizane bana, waacha wamalizane. Wakati mtu mwenye nguvu kaichukua nguvu yake kubwa, anamkandamiza mtu ambaye dhaifu, hana nguvu tena ndani ya nchi yake, halafu wewe huku unakuja kusema waacha wamalizane bana. Namna gani bwana? Ubinadamu hausemi namna hii. Kwa hivyo maelekezo tunayosema, tunawaambia Mayahudi, tunawaambia wanafiki, tunawaambia watu wema, Wote tunawaambia na sisi wenyewe pia tunasema kwamba mfumo wa Mwenyezi Mungu ndio huo na hakuna mabadiliko. Kila alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukasema ubadilishe, basi wewe ndio utakayebadilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie, awajalie wenzetu wa Palestina, awamakinishe zaidi na awape ushindi dhidi ya vita hivi kwa kuigombania nchi yao. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum wa rahmatullahi.